Uhali gani mpenzi mtazamaji, popote ulipo, ni matumaini yangu ya kwamba ubuheri wa afya popote ulipo, na Mungu amekupa nguvu na amekupa na amekujalia nafasi ya kuona siku hii ya leo. Basi nakukaribisha ili tuendelee na kubarikiwa pamoja katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV. Ningelipenda kubariki na wimbo huu na hatimaye tuweze kuendelea na kubarikiwa pamoja tukiwa naye mtumishi wa Mungu Stephen Muli Kivuva ambaye anazidi na kutubariki na anazidi na kutujenga na kutuimarisha kiroho. Basi tuendelee na kufuatilia mafunzo na hakika tutaweza kubarikiwa pamoja.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo? Ni matumaini yangu kwamba umeweza kuamka ukiwa na wingi wa matumaini na shughuli zako asubuhi ya leo ni ziwe za kufana. Kabla haujaelekea mahali pako pa kazi, ningependa tukaweze kubarikiwa neno la Mungu. Nami mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani Milimani Iveti. Na kabla sijalisoma neno la Mungu, na tupate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo na Mungu wetu, twakushukuru, twasema asante ni kwa ajili ya wema na fadhili zako. Twalihimidi jina lako na twalitukuza kwa sababu hatuna jina lingine ila tu lilo jina. Tunaliitia jina lako kila wakati, ee Bwana. Na tunakuomba Bwana Mfalme ukazidi kutuinua, ukazidi kutubariki na kutuongoza kwa mambo yote. Wewe ni Mungu ambaye unatupenda na unatujali. Na ndio sababu Bwana Mfalme nyoyo zetu ziko na wingi wa shukrani asubuhi ya leo. Tukisema ni asante kwa sababu wewe ni Bwana Mfalme uishie milele. Bwana, tunakuomba ukabariki mtazamaji wetu na ukamuongoze kupitia hichi kipindi cha Manyunyu ya Baraka asubuhi. Kwa Bwana ukawa pamoja nasi, ukatulinda na ukatuongoze. Na neno lako likazidi kuendelea na mbele, na tukiliona likiwa la manufaa ndani ya watu wako Bwana, tutakushukuru na kusema asante. Uwe pamoja nasi na ukatuongoze kwa sababu wewe ni Mungu unayeishi milele. Tusaidie na utulinde na utuongoze kwa mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu tumeomba na kuamini. Amina. Mpenzi mtazamaji, neno la asubuhi ya leo tutatoka kwenye kitabu cha Isaya, mlango ni ule wa 25 na mstari wa 8. Isaya 25 mstari ni ule wa 8, na nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote, na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo. Mpenzi mtazamaji, wakati mwingi tunakuwa na shida za hapa na pale, na wakati mwingine tunaingia kwenye shida tofauti tofauti, hata wakati tunamtumikia Mungu. Uko pale nyumbani na unaona mambo yako hayaendi vizuri, na ni vile umefanya hii kazi ya Mungu, vile umesimama na huduma, vile ambavyo unasaidia wengi na vile ambavyo unakuwa mwaminifu, lakini shida za hapa na pale na magonjwa yanakusumbua, na unajiuliza, je, kwa nini Mungu anioni? Kwa nini Mungu huwa haoni shida zangu? Mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa kukutia moyo na nikujulishe ya kwamba Mungu anaziona shida zako. Na ndio sababu Yesu Kristo miaka 33 alibeba mwili wa nyama na damu, na Mungu Yesu Kristo akiwa kule mbinguni anatuona, ingawaje ana mwili wa nyama na damu. Sasa Yesu mwenyewe anasijua shida zetu na anatuelewa, na ndio sababu Yesu alibeba huu mwili wa damu na nyama. Ndio sababu alibeba huu mwili. Wakati mwili umepungukiwa, Yesu mwenyewe anajua. Wakati mwili ni mgonjwa, Yesu anaona na anajua, kwa sababu alibeba mwili miaka 33, mpenzi mtazamaji. Na hivyo basi, ningependa kukutia moyo na kukujulisha ya kwamba hizo shida zote uko nazo, Mungu anaziona. Na Isaya ndio sababu hapa amesema amemeza mauti Yesu Kristo ndiye alimeza mauti, kwa sababu wakati alikufa na akafufuka aliweza kumeza mauti. Na ndipo neno lasema mauti itaulizwa wapi ushindi wako sasa? Kwa sababu Yesu mwenyewe ni mshindi. Mshindi wa msalaba wa mauti ni Yesu Kristo, ambaye ndiye Mwokozi wa maisha yetu, ambaye ndiye tumaini letu, ambaye ndiye tunayemtegemea wakati tuko na magumu. Pengine umeamka ukiwa umeumwa, pengine umeamka ukiwa hujihisi vizuri, pengine nimeamka malaria ndiyo hiyo, maumivu ndiyo hayo, shida ndizo hizi, hujihisi vizuri. Ningependa ujue ya kwamba tunaye Mungu ambaye hutuelewa zaidi kuliko wanadamu. Unaweza elezea watu shida zako, hata wengine wamekuwa wagonjwa mpaka kiasi ya kwamba wakati wanaambia watu yeye ni mgonjwa, yeye ni mgonjwa, wengine wanaanza kuongea vibaya, kumbe ni yeye anashindia kutuitisha, kumbe ni yeye atasaidiwa tu, kwa sababu maybe huenda pengine umekaa na wamekusaidia wakafanya hili, lakini haupati nafuu na wameanza kuonyesha kisogo. Watu ni binadamu, binadamu ni binadamu tu, na inafika wakati anachoka na anaona nimechoka kutendea huyu mema. Mpenzi mtazamaji, usijali, kunaye Mungu anaona shida zako, kunaye Mungu anaona mahangaiko yako, kunaye Mungu ambaye anaona shida hizo unazopitia, kwa sababu Yesu Kristo anakuelewa kuliko mwanadamu yeyote yule. Mpenzi mtazamaji, sababu Yesu Kristo alimeza mauti wakati alikufa na akafufuka, tujue ya kwamba sisi ni washindi, tujue ya kwamba alitupatia ushindi. Haleluya! Na kwa sababu yeye ni Mungu aliyetupatia ushindi, tunaushangilia ushindi kupitia neno lake, tunashangilia ushindi kupitia shukrani zetu kwake, kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, na tunapoishi tunaishi kwa sababu yake, tunapoendelea tunaendelea kwa sababu yake, tunaposonga mbele tunasonga kwa sababu yake, kwa sababu ni Mungu ambaye anatuelewa. Bwana Yesu na asifiwe. Na andiko limesema hivi, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote. Kuna siku itafika, shida zako zote ambazo unapitia Mungu asifute. Mtu anafuta machozi wakati analia, wakati anakona mahangaiko, wakati ana uchungu. Wengine wanaumwa mpaka wanalia. Ewe mtazamaji, uko pale hospitalini unaumia, unagaragara pale kitandani, unajiuliza nitajisikia vizuri vipi lini? Wacha nikuambie mpenzi mtazamaji, kunaye Mungu ambaye atakuja na atafuta machozi yako. Kunaye Mungu atakuja na atakuondolea hizo shida uko nazo. Hata wakati huu uliopita wa sikukuu ulikuwa unahangaika, ulikuwa mgonjwa, na wakati unaona ulivuka mwaka ukiwa mgonjwa, wacha nikupee tumaini mpenzi mtazamaji, Mungu atakufuta machozi katika uso wako. Wale ambao walikuwa wanakucheka, wale ambao walikuwa wanaona ni kama umetupiliwa ugonjwa, wengine wanaanza kuchukia ni kwamba wewe umelaaniwa. Mpenzi mtazamaji, hujalaaniwa. Na kupatia neno la tumaini, na nikuambia kwamba kupitia kipindi hichi Mungu atafuta machozi yako na atakupona, atakuondoa, atakuondolea zile shida. Hata wengine wamefukuzwa kwao, wengine wamefukuzwa na wanaume wao, wengine mabwana zao wamewafukuza, pengine bwana yako amekutenga, pengine mke wako ameenda kwao, amekutoroka. Kuna Mungu ambaye anaona hizo shida. Mpenzi mtazamaji, usijali. Hata kuna wengine wamenyimwa haki za kimsingi, watoto hawajasoma, wanahangaika, wanaona oh, tunahangaika kwa sababu mzazi wetu ametutenga, baba yetu ameenda huko akachukua vidosho huko, hata ashughuliki na mambo ya familia, amechukuliwa na wanawake wengine, ni kuzururazurura tu mtaani, na hata nyumbani haji, nyumbani haonekani, watoto wameachwa kama yatima.
Mpenzi mtazamaji, kunaye Mungu ambaye anaona hizo shida zote. Mmetoka kwa umaskini mkubwa kwa na bwana yako, na wakati umefanikiwa kiasi kidogo, mumewe amekutoroka, amekufurusha nyumbani. Mpenzi mtazamaji, usilie. Mpenzi mtazamaji, kunaye Mungu siku moja ataondoa yale machozi uko nayo katika jina la Yesu Kristo, na utapata furaha yako. Bwana Yesu na asifiwe. Usiwe na wasiwasi, kwa sababu Yesu Kristo anaona shida zako, na ndio sababu akiwa pale mwingine anakuona, anaona vile wamekutenga, ni kama umekaa peke yako. Ndugu zako hata nyumbani hawakuoni wewe ni mtu wa maana, kaka zako hawakuoni, ni kama wamekutupa, wazazi wako wamekutupa. Kuna siku ambayo Mungu atakupanguza machozi. Zidi kuwatendea wema tu, usiwanyime haki zao, wapatie tu kila ambacho uko nacho, wasaidie tu. Hata pengine ulikuwa na kazi nzuri, na wakati huu wa COVID-19 mvuko 19 ukafutwa kazi, ukawa sasa una kazi, umeanza kutengwa, umeanza kuonekana wewe ni mtu wa maana. Mzazi ulikuwa mnampatia kitu, lakini kwa sababu hakuna kitu sasa, oh, wamekutenga. Mke wako kwa sababu umepoteza kazi, amevuka virago, ameenda kwao, watoto wamekutoroka. Ndugu mpenzi mtazamaji, usilie, kunaye Mungu anakuona, na huyu ambaye anakuona atakuja kutoa machozi yako, atakuja kufuta machozi yako, na utaweza kuwa na furaha yako tena katika jina la Yesu Kristo. Na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote. Bwana Yesu na asifiwe. Na wale ambao watakuona ile aibu umewekewa, ukasengenywa, ukaambiwa wewe ni mtu malaya, ukaambiwa wewe ni mtu mlevi, ukaambiwa wewe unakaa namna gani, ukaambiwa wewe hata hufai. Usijali mpenzi mtazamaji, yale yote wameongea kukuhusu, don't mind, usijali. Kunaye Mungu ambaye anakujali, kunaye Mungu ambaye ataondoa hiyo aibu, atakuondolea hiyo aibu na utaweza kuwa mtu wa maana, kwa sababu Mungu anakukusudia yawe mema kwako. Bwana Yesu na asifiwe. Bwana akusaidie, Bwana akulinde. Wacha kilio mpenzi mtazamaji, wacha kulia. Kunaye Mungu ambaye atakushikilia, kunaye Mungu ambaye atakuinua, kunaye Mungu ambaye atakusaidia, kunaye Mungu ambaye anaona hizo shida zako na machozi yako yatafutwa katika jina la Yesu Kristo, na utaweza kuona mwangaza katika maisha yako. Bwana akusaidie, Bwana akulinde, Bwana akuongoze na akuneemishe, akutie rehema na uweze kuona nguvu zake zikienda katika maisha yako. Usijali, kuna wakati utafika machozi yako yatafutwa. Kuna siku itafika aibu utaondolewa. Hata wamekunyima mambo ya kimsingi katika maisha yako, usijali. Kuna siku ambayo itafika, kuna siku ambayo itafika, na kumbe watajua kunaye Mungu ambaye unamtumikia. Usiache kumtumikia Mungu, zidi kukaa na Mungu, zidi kusimama, na utaona mkono wake Mwenyezi Mungu ukisimama ndani yako, na Mungu atakubariki na akusaidie, kwa sababu yeye ni Mungu. Bwana akulinde, Bwana akuongoze na akuneemishe katika rehema zake na fadhili zake. Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, akushukuru. Twasema ni asante ni kwa sababu ya yule mtazamaji, yeye ambaye analia na anaona shida zikiwa nyingi kwake. Wewe ni Mungu ambaye umetuahidia kwamba utafuta machozi. Bwana Mfalme, uliondoa kifo ndani yetu na ukatuweka hai, kwa sababu kupitia kufa kwako ulimeza kifo. Bwana Mfalme, tusaidie na utulinde na utuongoze na umuongoze yule mtazamaji aliyetengwa, anayepitia magonjwa, anayepitia shida za kifamilia, katika jina la Yesu Kristo na mkumbuka. Anayepitia shida za kikazi na mkumbuka, katika jina la Yesu Kristo ukamfikie, kwa sababu wewe ni Mungu. Zidi kusaidia watu wako, zidi kuwalinda na zidi kuwabariki, kwa sababu wewe ni Mungu unaishi milele ndani ya watu wako. Na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Mpenzi mtazamaji, tulia na umngojee Mwenyezi Mungu. Ni mimi wako mtumishi wa Mungu Stefano Muli Kivuva kutoka huko MBC Kikambuani, Milimani Iveti. Mungu akulinde, Mungu akuongoze na akuneemishe, na neno la tumaini litaendelea. Amina.
Naam, kama vile tumeweza kuona katika kitabu hicho cha Isaya mlango wa 25 na mstari wa 8 ni kwamba Mungu anaziona shida zako. Naamini ya kwamba kila mmoja anazo shida. Naamini ya kwamba mpenzi mtazamaji, kunazo shida ambazo zinakukabili, kunayo matatizo, kunayo mazito ambayo yanakusukuma, na ni kana kwamba unafikia kukata tamaa, ni kana kwamba unajihisi hii maisha ni kama imekuwa unataka kufika mwisho, unataka kukata tumaini. Basi ukitazama njia zifunguki, tumaini ni kana kwamba halipatikani. Basi ningelipenda kuambia kwamba tumaini lipo kwa Mungu, tumaini lipo, maana Mungu anaziona shida zako. Mungu anaona yale mapito ambayo unayapitia. Mungu anaona yale matatizo uliyo nayo katika familia yako, matatizo uliyo nayo katika ndoa yako, matatizo uliyo nayo katika sehemu zako za kazi, matatizo uliyo nayo katika biashara zako. Hayo matatizo yote, our God is bigger than our problems. Tuendelee na kumtumainia Mungu na kumtazamia tu yeye na kumwangazia tu yeye. Hakika yeye ndiye aliye na suluhisho za shida zetu. Bwana akubariki sana mchungaji kwa ajili ya hili neno ambalo limeweza kutujenga sana na kututia nguvu. Mpenzi mtazamaji, Mungu akubariki unapotoka, unapoendelea na shughuli zako na pilika pilika zako za kila siku, endelea na kumtumainia Mungu, maana yeye tu ndiye msaada wetu wa karibu, na tutazidi na kubarikiwa pamoja. Amina, amina.